Kabla ya Uislamu, hizo siku za nyuma, mwanamke alikuwa si lolote si chochote katika jamii ya binadamu. Alikuwa anaonekana kama kwamba si binadamu, hana haki yoyote ile. Ni Uislamu pekee yake ndo uliokuja kumkomboa mwanamke, ukamtoa katika idhlali na pingu na kumweka pahala panapostahiki kuitwa yeye ni binadamu, akapewa haki zote. Katika jumla ya haki hizo ni haki ya kurithi. Ile haki hiyo ilikuwa hanayo mwanamke hiyo. Si mkutano wa Beijing ulioweza kumpatia mwanamke haki zake, bali Uislamu ndo pekee yake uliompatia mwanamke haki zake. Mataifa mengi na makabila mengi na mila nyingi za binadamu, mila zao ni kumtenga mwanamke katika jamii, ni kumuondoa katika utu na kumweka katika pahala duni kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na maneno kwenye Qur'ani, waashiruhunna, na changanyikeni nao wanawake, lakini mchanganyiko wenyewe bil maarufi, kwa wema, sio mchanganyike nao katika hali ambayo ya kusababisha kutokezea fujo ya maasi na maovu mbalimbali. Sio maana yake mchanganyiko huo. Mchanganyiko huu ni kwa wale wanandoa. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na wanaume wenye wake majumbani, ashiruhunna bil ma'rufi. Haina maana ya wanafunzi shuleni kuchanganyika mchanganyiko huu ambao tunauona, sio huo. Asijakataka mtu kuitumia aya ya Qur'ani hii kwamba Qur'ani imesema ashiruhunna bil ma'rufi. Hii sio pahala pake. Ashiruhunna bil ma'rufi kwa maana vile vile kaeni nao kwa wema na muishi nao majumbani kwa wema. Almuashara bimaana almukhalata, ni maana ya kuchanganyika nao katika maisha bil ma'rufi. Na almaruf imekusudiwa kullu khairin, kwa khairi zote. Changanyikeni nao katika kuwatekelezea khairi zote, kwa kuwa wao ni binadamu, wana njaa, wana vile vile wanashikwa na kiu kama nyinyi. Binadamu hao wanahitaji kuvaa ili watoke mbele za watu, na uvaaji wa mwanamke ni uvaaji rasmi ambao kuliko mwanamme. Ana sehemu nyingi sana mwanamke katika mwili wake hazitakiwi kuonekana na watu aliyokuwa ajnabi, si jamaa zake, si ndugu zake ambao wanaweza kumuoa, wanakuwa hawafai kuona sehemu chungu nzima au nyingi ya mwili wa mwanamke. Kwa hivyo hapa maana ya waashiruhunna bilma'rufi, maana yake ni kuchanganyika nao katika kuwafanya na kuwathamini kwamba wao ni binadamu, mchanganyiko ambao bilma'rufi, kwa mambo yaliyo mema. Ahadi hii aghlabu yake mara nyingi huwa anaipokea mwanamme wakati anafungishwa khutba ya ndoa, huwa anaambiwa suala la kukaa naye kwa wema, mtoto wa watu mwanamke, ashiruhunna bilma'ruf. Ilitokezea mpaka baadhi ya watu ambao ni kabila la Waarabu waliwadharau kiasi kikubwa wanawake, mpaka anapokuwa katika siku zake za miezi mwanamke wanamtenga kwa kumuona kwamba hafai tena kuishi katika jamii, ila anakuwa ni mtu wa kutengwa kwa siku zile mpaka atapotahirika akaingia katika siku za usafi. Hapo mwanamume anakuwa na haja naye. Lakini katika siku zake za miezi alizopewa na Mwenyezi Mungu, mwanamume alikuwa akimtenga mwanamke, hali naye pamoja, halali naye pamoja, makazi yake yanakuwa ni jikoni au katika sehemu za bandani, mbali kabisa na watu, mpaka anapotahirika. Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke na kumuondolea pingu hizo. Mtume Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha mwanamke kuwa ni binadamu, akawaambia masahaba, isna'u kulla shay'in, hapana, msimtenge namna kama hiyo, fanyeni kila kitu kilichohusu na maisha ambayo ni halali kwa mtu na mkewe, ghaira nikahi, isipokuwa kitendo tu cha kuingilia msikifanye. Lakini mambo mengine mbalimbali, kula pamoja, kulala pamoja na mambo mengine mbalimbali, mengine akayabainisha Bibi Aisha. Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, Mtume alikuwa mimi ananiamrisha nijitande na ninajitanda Basi huwa Mtume anastarehe nao mwili wangu, isipokuwa kitendo tu cha ndoa hakifanyiki, lakini aninifanya kwa ni binadamu, na mimi ninakinai kwamba nimepata binadamu, na najiona niko huru vile vile kwamba sasa niko katika nyumba ya kwangu mwenyewe, naishi na mume wangu. Kwa hiyo mwanamke alipata uhuru akakomboka hapo, lakini kabla ya hapo mwanamke alikuwa si lolote si chochote katika jamii, alikuwa amekoseshwa mpaka kurithi, bali yeye mwenyewe ndiye amekuwa ni bidhaa, kitu cha matumizi cha kurithiwa, kama tutavyoona kila tukiendelea katika milango hii.